Kwa majina naitwa Jalat Justin Mushashu, ni meneja Mfuko wa Taifa Bima Afya mkoa wa Mwanza. Leo tulikuwa na kikao kazi pamoja na wadau ambao wanahusika katika swala zima la usajili wa bima za afya kwa wanafunzi. Inajulikana kwamba Mfuko wa Taifa wa Bima Afya unatoa bima ya afya kwa wanafunzi, ambapo kila mwanafunzi kwa mwaka analipia shilingi 50,400. Ni kuanzia wanafunzi wa certificate hadi digrii ya kwanza, lakini pia diploma ambalo kama unakumbuka ni kuanzia chekechea hadi kidato cha sita. Leo tumekutana na kundi hili ambao ni wadau, ambapo tumekutana sisi kama NHIF, mwakilishi kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa pamoja na mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, tukiwa pamoja na wadau kutoka vyuoni ambao ni serikali za wanafunzi ambao ni wawakilishi ambao walikuwa ni marais wa vyuo na mawaziri wa afya na baadhi ya waziri wakuu, lakini pia ICT au wataalamu wa mifumo ambao tunaita IT officers kutoka vyuo mbalimbali, pamoja na walezi wa wanafunzi katika vyuo hivyo na baadhi ya wakufunzi, kwa nia ya kushare au kupata mirejesho kutoka kwa pande zote, kuweka changamoto mezani na kuzifanyia kazi kwa pamoja kwa wadau wote waliokuwa wameshiriki. Kama mmeona, changamoto zimetoka sehemu mbalimbali. Kuna changamoto ambayo tunaipata kulingana na watoto ambao wanafunzi wanaokuja bila NIDA, jinsi gani watakavyowezesha kupata NIDA kwa urahisi, na jinsi gani kama sisi Bima Afya tulivyojipanga kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo wameziainisha tunazifanyia kazi. Wameeleza matatizo mengi ambayo kwa upande wetu inabidi tuwafanyie kazi, lakini na sisi kuna yale ambayo tumewaeleza kama wao ambao ni viongozi kutoka vyuo husika waweze kuyafanyia kazi, ili tunapoenda katika zoezi la usajili wa wanafunzi kwa mwaka wa masomo wa 2024-2025, basi wanafunzi waweze kupata huduma hii bila kuwa na changamoto ambazo tumezipata katika kipindi kilichopita. Kwa lengo ni kufanyia kazi changamoto na kuibua zile changamoto ambazo tunazitegemea zinaweza zikajitokeza, kwa pamoja kama wadau tuzifanyie kazi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Na katika kikao hiki tumeweka makubaliano au maazimio ya kuhakikisha kwamba kila chuo kinasajili wanafunzi wote wale ambao hawana bima na kuweka mifumo ambayo itatuwezesha kuweka control ambazo zitatuwezesha kuhakikisha kwamba kila mwanachama au kila mwanafunzi au mwanachuo analipia bima yake kwa wakati bila kusubiri mpaka apate changamoto ya kuhitaji matibabu. Kwa tumekubaliana kuzifanyia kazi hizo changamoto mbalimbali ambazo tumeziweka mezani na zote zinatekelezeka. Kwa tunategemea kwamba tunapoenda kuanza zoezi la usajili mwezi wa 10 au Oktoba mwaka huu, kwa vyuo wanapoanza usajili na wengine wanarudi kutoka likizo kwa mwaka wa pili na kuendelea, kila kitu watakuta kwamba tumekiweka sawa na tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia kwa wakati na huduma waweze kuipata kwa wakati.
Kwa majina anaitwa Glory Show, nimetoka katika taasisi ya taaluma ya wanyamapori Pasiansi ambayo inapatikana mkoani Mwanza, wilayani Ilemela. Namba. Changamoto ambayo tunakutana nayo ni baadhi ya wanafunzi wetu ambao wanakuwa hawajafikisha miaka 18, kwa hiyo wanakuwa hawana sifa za kupata bima ya afya, kupata NIDA namba kuja kwenye bima ili waweze kupata bima ya afya. Kwa changamoto tunayoipata sasa hivi ni hasa kubwa ni kwamba wanafunzi wanaokuja kusoma ambao hawana miaka 18 ndio wanapata ugumu wa kupata bima ya afya. Ila wanafunzi wale ambao wana miaka 18 na tayari wana NIDA namba, wao wanakuwa ni rahisi kupata bima ya afya. Hivyo katika swala la kimatibabu hatupati changamoto hiyo kwa sababu tayari wanakuwa wamepata zile NIDA namba ambazo zinawasaidia kwenda kuunganishwa kwenye kifurushi cha wanafunzi cha shilingi 50,400, hivyo inakuwa rahisi kwao kupata matibabu.
Kwa jina ninaitwa Maua Sarungi, ni kamishna wa afya taasisi ya wanafunzi wa elimu ya juu Tanzania TAHLISO. Leo nimebahatika kuhudhuria katika kikao kazi kilichoandaliwa na NHIF mkoa wa Mwanza, kilichojumuisha wanafunzi wa serikali za wanafunzi, Deans of Student pamoja na wataalamu wa mifumo, tukimaanisha ma IT wa vyuoni kwetu.
Lengo kuu ni kupitia changamoto tunazozikabili kama wanafunzi katika masuala yote yahusianayo na bima kwetu sisi na viongozi wetu wa serikali za wanafunzi katika kipindi cha kusajili wanafunzi hao. Changamoto kubwa zilizoelezewa siku ya leo ni masuala ya watu kukosa NIDA, masuala ya control number kuchelewa, pia kuna swala la uelewa. Sasa katika changamoto hizi zote kupitia semina hii au kikao kazi hiki katika kuelekea muhula wa masomo 2024 2025, swala la NIDA ufumbuzi umepatikana na tumeelezewa.
Naitwa Happiness Godfrey, ni mlezi wa wanafunzi au social welfare officer kutoka chuo cha TIA Mwanza. Mimi kama social welfare officer nahusika na masuala ya wanafunzi kuweza kupata huduma ya bima ya afya, na hasa katika kuwahudumia wanafunzi wanaoanza chuo ili waweze kuwa na uhakika wa matibabu wawapo chuoni. Na katika huduma ya bima ya afya wanalipia shilingi 50,400 kwa mwaka na anaweza kutibiwa magonjwa yote. Wanafunzi ambao hawajapata umri wa miaka 18 wale wanapata huduma ya bima ya afya kwa kuweza kuwasiliana na watu wa huduma wa afya au watu wa NHIF, wanajaza fomu na baada ya hapo wanapata kadi na tayari wanakuwa na sifa ya kupata huduma ya afya kama wanafunzi kama wengine, na wanahudumiwa kwa kiasi hicho hicho cha shilingi 50,400 wawapo chuoni kwa kila mwaka.
Naitwa Kasmiri Malki Kasmiri, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Main Campus Mwanza. Kwanza, msaada wa kwanza ni uhakika wa kupata matibabu kwa ndugu zetu wanaougua, kwa sababu tumekuwa na kesi kwamba mwanafunzi anapata ugonjwa au anaugua, halafu kipato chetu tunatumia mikopo for the time, anakuwa hana uwezo wa kujimudu katika matibabu, maanake hana kiasi cha fedha. Kwa hiyo yule mwanafunzi kama hana kiasi cha fedha, unakuta sisi serikali ya wanafunzi na mamlaka nyingine za juu pale chuoni tunaanza kuona namna gani tunamsaidia. Lakini leo akisajiliwa automatic, yani ni lazima huyu mtu atakuwa na access ya kupata matibabu muda na wakati wowote. Hicho cha kwanza kwa sisi inaonekana kama ni faida kwa viongozi. Lakini pia cha pili, semina hii imeelekeza moja kwa moja ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa awe navyo.
Kwa sababu anaona analipia, labda hajapata kadi kwa wakati, apate huduma kwa wakati. Kwa hiyo kama sisi ambao ni watekelezaji lazima tukutane, tuangalie changamoto ambayo imejitokeza au zinazojitokeza, tunazitatuaje kwa wakati, na ikitokea labda kuna changamoto nyingine, ni path gani au ni njia gani tuichukue kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi anahudumiwa kwa wakati. Kwa ndio maana zimetokea changamoto zimewekwa mezani na umeona kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa ni vipya, lakini tunaenda kuvifanyia kazi, especially mambo ya mfumo kama walivyosema viongozi wengi, kuhakikisha kwamba kama ni control number basi itoke kwa wakati na mwanafunzi aweze kulipia kwa wakati.
Kwa majina naitwa Roda Hussein, ni mwanafunzi wa Nyakato VTC mwaka wa kwanza, ni waziri wa afya wa serikali ya wanafunzi. Changamoto tunazopata kutokana na kukosa bima za afya, hatuwezi kupata matibabu kwa sababu usipokuwa na bima ya afya hupati matibabu kwa uhakika.
Kupitia semina hii tunashukuru kwa serikali kuiona hili jambo na tunashukuru mkurugenzi wa NHIF mkoa wa Mwanza kutuita na kutupatia semina hii ikituonyesha kwamba ni muhimu wanafunzi wote kupitia serikali na agizo la waziri mkuu, wanafunzi wote wawe na bima ya afya. Na sasa hivi tumeona masharti yaliyokuwapo sio magumu sana. Wakati mwingine zamani ilikuwa ni lazima uwe na kitambulisho. Sasa hivi tunaona kwamba hata wakati mwingine ukiwa tu na kitambulisho chako cha NIDA unapata huduma ya afya.